Nimekusamehe.
Kama nilikunyima ndoa, kama nikulazimisha tendo la ndoa, kama nilishindwa kukufariji wakati wa homa, kama nilikuacha peke yako wakati wa mimba, kama nilishindwa kukupeleka hospitali, kama nilikununulia nguo, kama nilikuficha fedha, kama nilitoka nje ya ndoa, kama nilizaa mtoto nje ya ndoa, kama nilikuachia peke yako kazi, kama nilikuachia peke yako kufanya nyumbani, kama nilikudhulumu haki yako, kama nilikuficha siri yoyote ile, katika yote, katika yote, katika yote.
Nimekusamehe. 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 Nimekusamehe.
Makofi jamani. Sasa hili ni tendo ambalo la mwanzo ambalo sisi tumelifanya hapa, mimi na mpenzi wangu nimeonyesheni. Sasa na nyinyi wenzetu, hii ni mwanzo. Mfike nyumbani, muende mkafanye hili zoezi la kusameheana. Sawa jamani, tunafanya nini? Za kusameheana. Bila kusameheana katika ndoa kwa dhati, nimesema kwamba kabla hujamshika mwenzako mguu kumwomba radhi, nenda kwanza nje ukafyeke msitu kwanza kule. Fyeka msitu wote kule nje, kausha wote, choma majani, usiwe na kahawara wala kadumu kokote kale. Hakikisha usiwe na mtu yoyote wala kapanzi wala kamende kana kusumbua nje huko, alafu rudi ndani umwombe mwenzako radhi. Na kumwomba mwenzako radhi usiombe kwa haraka. Angalia mazingira vile vile, namna ya kuomba mwenzako radhi. Unaweza kuomba radhi mwenzako ukamuua. Ukafanya nini? Ukamuua kwa pressure. Kuangalia mazingira, kuombana radhi, na usifiche jambo lolote lile. Usifiche jambo lolote lile. Jamani, neema hii ya leo ni nzuri, si nzuri? Nzuri. Nzuri, si nzuri? Nzuri. Mama, tupe kwa kipande cha mwisho cha wimbo wa neema, tumalizie semina yetu leo. Tusimame wote, wimbo wa neema.
Neema iyo, neema iyo, iyo.
Imeenea.
Neema iyo, iyo.
Imeenea.
Neema iyo, iyo.
Neema imefunuliwa.
Iyo, iyo.
Neema kutoka mbinguni.
Imeenea. Neema iyo, iyo.
Neema imefunuliwa.
Iyo, iyo.
Neema kutoka mbinguni. Imeenea. Ndugu zangu, niseme asanteni sana. Mungu awabariki. Tuketi. Mungu awabariki sana, na haya maamuzi twende tukayatoe, na haya maamuzi tukayafanyie kazi. Wale watakaofunga ndoa tarehe 26 na wale wasimamizi wao na ninyi washangiliaji, basi hii ndoa iweze kwenda vizuri. Na mafundisho haya mliyopokea leo, naomba mkafanyie kazi katika maisha yenu ya kila siku, mkafanyie kazi na familia zenu. Timizeni wajibu kwa mwenzi wako wa ndoa, kwa mumeo, kwa mkeo. Timize wajibu kwa watoto wako. Na gari letu kama tulivyoongea lina gia tano. Ya kwanza Mungu, wa pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Tumsifu Yesu Kristo.